Lakini leo ilikuwa nimepata ufadhili kidogo wa hizi furniture za school kupitia hawa ndugu zetu. Hawa ni shirika linaitwa Human Development Fund. Ni ndugu zetu, shirika lenyewe headquarter yake iko Amerika, na hizi vitu zimetoka huko, lakini hawa wako based Nairobi, na walivoleta hizi vitu tukatagua skuli saba tu ambao ilikuwa ndio zitatosha, na moja katika hizo skuli saba ni hapa Mbwajumwali, moja ni pale Kizingitini, moja ni Chundwa na Pate. Tumetagua skuli hizo, na inshallah mara nyingine tukipata vitu vingine tutaangalia na zile skuli zingine, lakini kwa vile roho yetu iko na Mbwajumwali, tukasema pia Mbwajumwali isikose, japokuwa ni vichache hivi vitu, lakini hii ni ishara kuonyeshana mapenzi, kuonyeshana undugu, na inshallah Mungu atujalie tupate vikubwa zaidi tuzilete. Lengo kubwa ni kushajihisha watoto wetu katika masala ya elimu na mambo ambayo yatafanywa na serikali. Nafikiri chief ameagusia, pengine niongezee tu chairman, umezungumza kuhusu zile materials za skuli, pia katika budget zipo na Mbwajumwali inshallah itapata katika hiyo budget yote ya hizo material, Mbwajumwali pia italetewa zake. Na mimi nafurahia zaidi mradi wa ECD ambao itaongezwa hapa nasari, na inshallah ikiwa tayari hiyo pamoja na hiyo mradi wa maji, tutakuja na governor tufungue hiyo miradi ili iwafae watu wetu wa Mbwajumwali. Mimi nataka kumalizia kwamba sisi mwisho wa siku sisi ni watu wa moja. Tofauti za kisiasa hazikosekani, lakini zisiwe ni tofauti zitatupelekea mpaka kuvundana, isiwe ni tofauti zitatupelekea mpaka kuingia chuki. Msimu wa siasa utakuja, na mi naomba kuanzia sasa, hata hapo msimu wa siasa ukija, tuweni wastaarabu. Kila mtu ana uhuru kumuunga yule umtakaye, wala hakuna dhambi ikiwa mimi nimesimama na mfano Mheshimiwa Abubakar Kwiji amesimama, watu wenyewe ndio hakuna haja, hakuna dharura watu kupigana mapanga, watu kuharibiana heshima, watu kutukanana, watu kutiana machuki sababu eti ni huyu amesimama against huyu. Sisi sote mwisho wa siku ni watu wa moya, na kuna maisha mbele ya siasa. Baada ya 2027 ikiwa Mungu ametujalia tumeshinda, tutarudi Mbwajumwali tufanye maendeleo, na ikiwa hatukushinda, mimi Mbwajumwali sikuanza kuya wakati wa hizi siasa ama wakati wa uongozi. Mimi nilikuwa nikia Mbwajumwali kutembelea wagonjwa wa majumbani, wale watu wazima watakumbuka, kuwapatia matibabu kabla hata si hawa waziri. Na Mungu akipenda tutaendelea na mambo hayo. Kila tukipata mazuri kwetu ni fahari kuwaletea watu wetu, kwa sababu twajua huku kwetu kuna matatizo, twajua kuna changamoto, twajua hatujafikia level za watu wengine ndani ya Kenya ambao wamefikia. Kwa hivyo lazima tushikane, tupanane moyo, tupendane ili kusudi tuzidi kushirikiana, tusaidie sisi watu tulioko sahihi na mpaka hawa wadogo vizazi vinavyokuja.
Shukrani nyingi sana nampatia Bwana Dr. Mbaraka, naibu wa gavana, kwa kutuletea hawa wafadhili hawa. Kama si wao, haki ya Mungu, sisi tungetoa wapi? Kwa hivyo kwa niaba ya walimu, wazazi, tunasema kuwa huyu ndiye ambaye kwa atatufaa sisi. Huyu kwa vile ametia dhamira ya kusimama, basi itakuwa yeye lazima amrithi gavana wetu Timamy au Dr. Mbaraka. Tunamshukuru sana kwa kutuletea hawa, na shukrani.
Yangu na Chundwa kwa wazee ilianza wakati mjombangu anaitwa Abdalalo alikuja akaoa hapa, mama anaitwa Shadia ama Shale, na akazaa watoto wawili, Munibu na Mariamu. Kwa hivyo hao mwawajua? Haya, wale ni watoto wa mjombangu tu, ndugu yake mamangu. Alaka yangu ya pili, mwamjua Ahmed Bunu, Dr. Ahmed Bunu? Ahmed Bunu alikuwa rafiki yangu na alikuwa classmate wangu.
Wakati wa tukifanya ile level ya kwanza ya udaktari, kabla tuendelee na masomo KMTC pale tulikuwa classmates, na nina marafiki wengine wengi hapa kina Baile na wengineo. Kwa hivyo Tchundwa iko rohoni, na nilivyopata hii donation ya hizi furniture ambazo tulipewa na hawa ndugu zetu, hili ni shirika laitwa Human Development Fund. Ni shirika liko pale Nairobi, lakini headquarter yake iko Michigan, United States, na ndio wameleta hizi msaada wa hizi furniture kutoka kwa ndugu zao walioko kule. Na nilivyopata zile nikatagua skuli saba ambazo zitapata kama hii phase ya kwanza, na skuli moja katika hizo saba ni Tchundwa. Na hii napenda isionekane tu kama ni madeski, napenda ionekane kama ishara, symbol. Unajua symbolism? Ile ni ishara kwamba twapenda elimu na tuna hamu ya kuboresha elimu, isipokuwa tu labda uwezo bado ni mdogo, lakini na Mungu akitupa uwezo mkubwa pia tutazidi kuboresha, Mungu akipenda. Nataka pia niseme kwamba vile amesema Waziri Tashrifa kuhusu ule mradi wa Kabro ni kweli, na mimi binafsi nina hamu sana kuwe na desalination plant yake hapa. Tashrifa, hiyo pia ni yako. Tufanye
Ilikuwa kwa budget ile, lakini implementation.
desalination. Jua pia kuna social hall yafaa kufanyiwa renovation, na Mungu akipenda mimi nitakuwa balozi wenu. Kuna Jabia under Floka program itafanyika this year. So kwa leo hii si ya serikali. Kawaida serikali watu wasema upande wa education ni ile ECD na TVET. Primary na secondary huwa hazihusiani na county government, zile huwa ni za mbunge. Lakini kwa hii mimi nilisema hii ni ya jamii, si mambo ya county government wala national government. Hii ni ya jamii na nyinyi ni wetu, ni watoto wetu, si watoto wa county government wala si watoto wa national. Nyinyi ni watoto wangu, sawa sawa. Na Mungu akipenda tutaleta mazuri zaidi. Nitafanya bidii hizo playing material mimi mwenyewe, na nitamshika Ahmed Bunu na Baile na wale marafiki zangu wote wa hapa, tufanye kamchango sisi wenyewe inshallah, tulete ya jamii yetu inshallah, na tuendeleze pale governor atakapokuwa amefikisha. Mbali na hiyo, ni salamu nyingi kutoka kwake yeye governor ambaye kwa sasa ameenda Umra, lakini baada ya Ramadhan inshallah mimi binafsi nitarudi na nita spend more time, ikiwezekana siku mzima, na tulale hapa ili tushauriane na tuangalie mambo gani tunaweza kushirikiana tuyapeleke mbele kwa faida ya jamii yetu sasa na hawa vizazi vyetu ambazo vinakuja insha Allah.
From Tchundwa Primary School, and I'm proud. I can see what our deputy governor has brought for us, the lockers and the chairs. We are so grateful as Tchundwa Primary. We say thank and welcome.
Nimewaomba tena hawa mara hii inshallah, Abdurrahman, you've seen there is demand and these are the areas we are trying to improve. You see, with poverty, the best solution is education. And these areas of Lamu East is your first time to go. You've come to Lamu West, I think 4 or 5 times, but Lamu East is your first time, and I brought you here purposely so that you see the living conditions. So that's why tunasisitiza mufanye bidii. Na pia hiyo huwa kuna procedure nyingine inafuatwa and it's called politics. So najua nyinyi you are clean smart brains, hamujui mambo ya politics, hatutaki kuwaingiza mambo ya politics, lakini you are going to finish school soon. Wengine wale wako form 4, wale wata attain age ya 18 probably by next year. Tafadhali mufanye haraka mukate vitambulisho. Ukishakata kitambulisho pia unakata na nini? Voters card, kwa sababu sisi tunaenda ni mashindano. Kuna watu wengi wanataka, katika hao watu wanataka kuna wazuri, kuna na sasa wale wabaya huwa wanachaguliwa kwa sababu wazuri wameacha kufanya nini? Nyinyi ni wazuri, si ndio? Lakini mwaweza pata viongozi wabaya kwa sababu nyinyi hamkuchukua ile initiative. So it is upon you pia you play your role so that you get good leaders.
So that viongozi wenu kama kina Tashrifa watabaki kwenye zile positions ndio wazidi kuwatafutia mazuri. If you are not on the table, so you'd rather be on the table so that mupate ile your share. Sawa sawa. Mimi kwa leo yangu ni hayo. Pokeeni salamu kutoka kwa mstahiki governor, na inshallah mambo mazuri tunayopata tutawafikiria na success attracts success. Yeah, so if you are successful then you will attract more success. Kila mtu akipata mradi atataka kujinasibisha na Pate Girls, si ndio? So endeleeni kufanya bidii. Mimi naombea Mungu awahifadhi, Mungu awabariki sana, Mungu awafungue mabongo yenu, awajalie mupende kusoma, na hapa iwe ni mwanzo tu. Tuende university sote.
Pate Girls oye! Hongera wafadhili. Hongera bidii. Kwa hivyo Dr. Mbarak, mimi najua Madam Aisha, kusema kweli Dr. Mbarak nimefanya naye miaka 4, ni mtu ambaye anatenda na hiyo jambo la msikiti, na najua ni mtu anajuana na watu wengi. Dr. Mbarak, naomba utushike mkono, unajua watu wengi, at least tujenge msikiti hapa, na tukifaulu ukipata nini tutaandika, si ndio? Masjid Mbarak, si ndio? Kwa sababu yeye atakuwa ametuletea donor. Tumpe challenge, atuletee mfadhili, atujengee msikiti, tumwandike jina lake, si ndio? Na kwa hayo mengi, mimi leo niko hapa, nimefurahi sana Dr. Mbarak kutukumbuka. Japokuwa unasema tuko na resources, lakini kwetu we want to improve this school. Umeelewa? Hata ningependa kupongeza kaunti ya Lamu. Dr. Mbarak, tunajenga desalination plant ambayo iko hapa, na nimemwambia governor kwa sababu mimi ni board member, lazima tuwaekee Pate Girls na Pate Primary taps wapate maji, lakini na hiyo ya Jabia though ilikuwa tuweke ile kwa sababu ya national government, tutajaribu kama tutapata mtu pia kwa haraka pia wakuwe na Jabia kama backup. Kwa hivyo inshallah mashini ikiwekwa tu, Madam Aisha, mfereji wa kwanza tutakuja kufungua Pate Girls inshallah. Sawa.
Sana leo tumekusanyika hapa tusherehekea masala ya elimu. Ni madeski machache, hayatoshi kamwe, lakini tumelipa umuhimu hili jambo. Wale wanafunzi wanaona haya mambo kwamba watu wetu, wazazi wetu wanayapatia umuhimu haya mambo. Siku tukileta zile past papers na revision material, tukusanyike, tunaongea na wao, wanaona. Mimi nafikiria pia tuwe na mashindano ya kielimu baina ya vijiji. Kizingitini Secondary yashindana na Pate Secondary, kama ni quiz, kama ni zile debates. Wakati wetu tulikifanya sana mambo haya, na ndio ile kunakuwa na ile morale. Umsikia yule mwanafunzi akisema kama yani yuwavundika moyo, yuwajihisi kama yuko peke yake. Kwa hivyo mambo haya mimi binafsi nayatilia nguvu sana, na mbali masala ya health ambayo yanihusu moja kwa moja mimi kama daktari, suala lingine ambalo naamini tukitaka jamii yetu iinuke ni tuiinue kielimu. Kabla tujaangalia mambo mengine, masala ya elimu yanasuluhisha matatizo ya sasa na matatizo ya mbeleni. Hawa watoto ikiwa watainukia hawa, waende universities, waende colleges, sidhani kama kuna mtoto ataweza kushika kipanga ampige mwenzake. I don't think so. So naamini tukitia hamu katika masala ya elimu, basi mazingira yetu pia ya kijamii yatabadilika. Mimi sina mengi, nataka kumaliza kwa kuwapa nasaha kama ndugu zangu, kama wazee wangu, kama mama zangu. Qur'ani yatuambia, "Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Muda wa nyuma kabla Uislamu kuja, kulikuwa na vita sana za kikabila. Maka, mabedui wale, watu wakionyeshana ubabe sana, uadui ulikuwa mwingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akatuletea Uislamu, Uislamu ambao ulikuja kuleta undugu kati yetu, ukatoa uadui, ukaleta undugu. Mimi nawaomba sana, wakati pale watu ikiwa hasira zimezidi, Ikiwa masala ya kisasi yamezidi, tusisahauni kwamba sisi, na lazima tuseme haya, hatusemi kwamba asokuwa Muislamu ndio apigwe, la, lakini sisi jambo la msingi limetushikanisha pamoja ni Uislamu, ni dini yetu, ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tuwe tunapeana hizi nasaha ufupi sana, na leo ilikuwa zaidi nimekuja kuwaletea madesk. Ni zawadi nilipewa na marafiki zangu. Mimi nitarudi tena inshallah baada ya Ramadhan. Moja katika zile request mumeomba ni revision material, si ndio? Mimi nitawaletea revision material baada ya Ramadhan inshallah, nitazileta na nitakuja hapa, tutakuwa na muda zaidi wa kuongea, sawa sawa.
Na masomo, mwaona vile twaendelea na masomo.
Nataka kuwavulia kofia wale ambao wanasimamia na kuendesha shule hii, na nikisema nitawavulia kofia, nawavulia kabisa, nawaambia respect, salute kwa kazi mzuri ambayo munafanya, kwa sababu hii yenye munafanya si kazi ya malipo, hii ni kazi ya Mungu, kwa sababu nyinyi mumejitolea kuenda ile extra mile ambayo si rahisi mtu wa kawaida akubali hivi hivi kuja kufanya kazi hii. Kwa hivyo mimi nawapa hongera, nawapatia pongezi na nataka kuwapa hakikisho. Najua matatizo ni mengi, ningekupa nafasi mwalimu mkuu rafiki yangu ungezungumza hapa mpaka ikaeleweka, lakini nataka kuhakikishia kitu kimoja, hii pahali iko rohoni mwangu. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii kuwashukuru wale wafadhili wetu. Hizi ni vitu zimetoka United States of America. Hii donation imetoka United States of America. Ilikuja akaweza kuzifanyia clearance na akazileta hapa, na zilivyofunguliwa, ile container ilivyofunguliwa nikaona hizi, niliwaambia jamaa, sitaki kusikia kesi hizi, in particular hizi mimi nazitaka ziende special school, na ndio zile vitu zimekuja, na hii ni mwanzo tu. Mungu akipenda mambo mazuri mengi yatakuja.
Sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kuchukua fursa hii nimwalike kidogo Brother Abdurrahman ambaye ndiye CEO wa hili shirika linaitwa Human Development Fund, ambao ndio wafadhili wa mradi huu. Umradi hizi furniture zimekuja, tumepeana pale Lumshi, tumetoka hapo sahi hapa kidogo pia tumepeana, kuna shule inaitwa Kwaguyo karibu na Matondoni huko mashamba, alafu kuna na kule East pia baadhi ya shule tumezipatia.
Bwana DG, ni kukushukuru ni kwa sababu ya tendo hili, maana tulikuwa tumekutana na DG hapo Januari hivi akiwa ametutembelea Mpeketoni, na kama kikundi cha wamama ambao tunakuwa pamoja tukaitwa, na tulipokuwa tunapewa kila mtu nafasi ya kuongea, mimi nilimuomba Bwana DG nikamwambia, Mungu akikubariki, tuko na home ya watoto walemavu pale Hongwe, uweze kututembelea. Na ninaona ni mwezi mmoja tu wa pili umeisha na umekuja Bwana DG. May God bless you. We appreciate so much. Na hiyo kazi umefanya itawasaidia hawa watoto, na hata wewe umeona mwenyewe pamoja na hawa watu wa Human Development wameona ya kwamba mahali hizi vitu zimekuja ni mahali pasawa, kwa sababu kulikuwa na need. Kwa hivyo tunashukuru sana